Huyu ni mimi na hivi ndivyo nilivyo. Upekee wangu, utofauti wangu umenifanya nizidi kujikubali zaidi. Nilipokuwa Tanzania, nilikutana na watu wengi wa aina tofauti, lakini kuna mtu mmoja alinivutia kuliko wote. Harris Mukelebe. Yeye ni mwanamke mwenye ndevu nyingi kuliko wote ambao nimeshawahi kuwashuhudia.
Baba mtoto tulitengana.
Nilikuwa nimeolewa na mwanaume na nilikuwa nikimpenda sana. Tulifanikiwa kupata mtoto mmoja, lakini nashangaa siku moja akaamua kuniacha. Sote tunajua ndevu mara nyingi huchukuliwa kama ni kitu ambacho kinamuota mwanaume, lakini vipi kama ukishuhudia mwanamke ana ndevu nyingi kuliko hata baadhi ya wanaume?
Wakutaka kunioa hamna.
Kama mwanaume anataka kunioa alafu aniambie kwamba ni shevu ndevu zangu, basi ni bora achane na mimi. Ninazipenda ndevu zangu sana. Zamani nilikuwa nikizichukia, nilikuwa nikizikata kila siku kwa kujisikia aibu, lakini kwa sasa jambo hilo haliwezekani tena. Yaani hata iweje siwezi kuzitoa. Amejitolea kwa hali na mali kuishi na ndevu zake. Yaani mapenzi, familia, shule na mengi zaidi hayawezi kuingilia msimamo wake. Alianza kuzungumzwa sana mitandaoni. Watu wengi walidhani kwamba ni uongo, labda anatafuta umaarufu au kutrendi tu. Hilo pia ndilo lilonivutia. Udadisi wangu ulinifanya nisafiri mpaka Muleba, Kagera kwa ajili ya kukutana na mwanamke huyu wa kipekee. Kwenye video hii nitaingia ndani zaidi kuweza kujua maisha yake na kila kitu, changamoto zake, mahusiano yake na ndoto zake za baadaye, akiwa kama mwanamke anayejivunia kuishi na ndevu zake.
Kwa majina yangu naitwa Harris Mukelebe.
Jina langu ni Harris Mukelebe, nina umri wa miaka 35 sasa. Nilizaliwa kama watoto wengine tu wa kawaida, nikasoma shule ya kawaida Muleba, lakini nilipofikisha umri wa miaka 19, kitu fulani kiliweza kunitokea na kikabadilisha maisha yangu kabisa. Siku moja asubuhi niliamka na nikakuta vindevu fulani hivi vitatu kwenye kidevu changu. Mwanzoni nilidhani ni jambo la kawaida tu, nikazikata na sikuzitilia maanani, maana hata baadhi ya wanawake kwenye familia yetu walikuwa na hivyo vindevu vichache tu, na ndio maana mimi sikuchukulia uzito wowote. Aliendelea na masomo yake kama kawaida, lakini siku zilivyopita zile ndevu tatu alizoziona zilianza kumchanganya kwa kweli, maana alianza kuwa na wasiwasi sana. Alikuwa ni mmoja wa wasichana warembo sana shuleni na macho ya wanafunzi wote yalikuwa kwake. Na kama unavyoelewa tena, binti akishafikisha umri wa miaka 19, basi muonekano mzuri unakuwa na maana kubwa sana kwake kwa kuweza kupendwa na kila mtu.
Zilitoka ndevu.
Baada ya wiki chache zile ndevu tatu zikarudi tena. Safari hii hazikuwa tatu tu, zilikuwa ni nyingi sana. Nikazikata tena, lakini sasa kila mtu akaanza kuona wazi kuna kitu kinatokea kwenye kidevu changu. Nilipitia kipindi kigumu sana. Nilijaribu kujificha kwa kutumia vitabu, mara kupandisha kola ya sweta juu ni mpaka kidevuni. Yaani nilifanya kila njia kuhakikisha kwamba naziba kidevu changu, lakini ndio hivyo tena, ndevu zilikuwa zikiendelea kukua. Ilifika wakati hazikuweza kufichika tena. Nikalazimika kuacha shule. Niliendelea kukata hizo ndevu kila siku, lakini matusi na dhihaka zilikuwa ni nyingi mno mitaani. Nilidhani nikiacha shule nitapata amani, lakini kumbe nilikuwa nikikosea. Hata nje ya shule hali ilizidi kuwa mbaya zaidi. Watu waliokuwa wakinihusudu kwa uzuri wangu walianza kunisema. Nikaona wazi kabisa kwamba sitaweza kuendelea kuishi tena. Kwa miezi mingi sana nilikuwa nikipitia maumivu makali mno. Yaani nilikuwa ni mtu wa kukimbizana kwenye saluni za kiume kila siku kwenda kukata hizo ndevu, na zikianza kutoka tu najificha. Kiukweli ilikuwa inachosha sana na ilinifanya niyachukie maisha yangu. Harris alikuwa na miaka 19 tu, lakini alikuwa amejawa na hasira, mkanganyiko na maswali mengi sana kichwani kwake. Alijiuliza kwa nini Mungu amemchagua yeye ndo apitie hii hali. Kuna kipindi alifikiria hata kujiua. Hebu fikiria, mtu anabadilika from nowhere, tena anabadilika kwa njia ambayo watu wengine wanaichukulia sio kawaida. Kwa mtu ambaye hapitii changamoto, anaweza akaona kwamba ni kitu cha kawaida, lakini Harris amejikuta akibeba mzigo mzito ambao ulikuwa ukimwelemea. Namuelewa kwa namna anavyopitia, kwa sababu hata mimi tu kuna changamoto nilishawahi kupitia. Lakini anyway, hebu turudi kwenye hadithi ya Harris.
Kwa hiyo baada ya hapo
Siku moja nilijiangalia kwenye kioo, na wakati huo nilikuwa sijakata ndevu kwa miezi kadhaa hivi. Nilikuwa nataka kuona zitafikia wapi kama endapo nikiziacha. Niliposimama pale, kiukweli sikuwaza juu ya watu waliokuwa wakinidhihaki wala maumivu niliyokuwa nikiyapitia, maana nilikuwa nimeshaanza kuyazoea. Na pale kwenye kioo Niligundua kitu. Nikasema mbona mimi bado ni mzuri tu? Na nilikuwa ni unique, lakini bado uzuri wangu unaonekana. Nikagundua mimi ni wa kipekee na sina sababu ya kuogopa tena. Nikasema hapana, sitaishi tena kwa hofu. Nikakataa kujificha na kutokuikubali aibu. Nikasema nitaziachia zikue tu. Harris alikuwa amejikubali, lakini je, familia na marafiki zake walichukuliaje swala lake?
Ili nikamilishe malengo yangu.
Nilidhani kujikubali ilikuwa ngumu, lakini kuwafanya wengine wamchukulie kawaida mwanamke mwenye ndevu, hiyo ilikuwa ni kazi ngumu sana. Wazazi wangu walianza kuniwekea presha, wakisema ndevu zangu zinaleta aibu kwenye familia, watu wanatusema sana. Hawakujua ilichukua muda gani mimi kujikubali. Nikawaacha tuendelee na maneno yao, nikaamua kusimama imara, hakuna tena kunyoa. Lakini nilishangaa kuona ndevu haziachi kukua, kila siku zinazidi kuwa ndefu zaidi. Najua unachofikiria. Amesema alikuwa na mwanaume na akapata mtoto. Sasa walikutana vipi na huyo mwanaume na mapenzi yao yalikuwaje?
Baba mtoto.
Ndiyo, nilikutana na mwanaume. Alikuwa ni mwanaume smart sana. Nilikutana naye siku moja nilipokuwa nimetoka kwenda matembezini, na kipindi hicho sikuwa na rafiki hata mmoja. Nilikuwa napambana sana na maisha yangu peke yangu, nikibeba mizigo mwenyewe kwenda kwenye shughuli zangu. Lakini huyo mwanaume alikuja, alinitazama machoni na akanipenda kama nilivyo, akanikubali kiukweli pamoja na ndevu zangu. Kwa mara ya kwanza nilihisi kupendwa sana. Nilijisikia furaha sana kupendwa. Na ndipo kwa mara ya kwanza nikapata matumaini tena. Nikajua sikuwa nimekosea kujikubali, nilikuwa bado mzuri. Kilichobakia ilikuwa ni watu tu kuzoea utofauti wangu. Mimi nilimkubalia, tukaoana na kupata mtoto mmoja mzuri wa kike. Watu hawakuamini kama ningeweza kupata mtoto. Walidhani mimi ni tofauti kwa namna fulani, lakini Mungu aliweza kuwaonyesha. Hatimaye niliwathibitishia wote walikuwa wakinidharau kwamba mimi sio mwanamke kamili na sipo kama wanawake wengine. Aisee, natamani kukutana na huyo mwanaume. Huyo mwanaume inaelekea ilikuwa ni zawadi kutoka mbinguni, lakini najua tutampata.
Kazini ameenda mdogo wangu.
Baada ya kupata mtoto akaamua kuniacha. Aliniacha mimi na mtoto wetu, tukawa tunaendelea na maisha yetu. Sijui kama ni ndevu zangu zilimshinda au kama ni dhihaka za watu zilimchosha. Siku moja asubuhi nakumbuka aliamka akafungasha vitu vyake vyote. Alikuwa anaonekana kwenye huzuni na mawazo mengi sana. Alafu akaondoka tu bila kusema neno lolote. Yaani kiukweli hakuniambia sababu. Nilikuwa nataka kujua nilikosea wapi, lakini aliondoka bila kusema neno. Sasa nipo hapa nikimlea mtoto wangu peke yangu. Kwa sasa yuko shule ya bweni, ndio maana humuoni hapa leo. Ni hadithi ya kugusa moyo, ya furaha na huzuni kwa pamoja, lakini ndivyo maisha yalivyo. Leo furaha, kesho huzuni. Lakini tulimuuliza, Harris atakuja kupenda mwanaume mwingine tena? Wanaume wengi wananiona mtandaoni na kusema, ndiyo nataka nikuoe, nataka nikuoe. Lakini mimi huwa nahisi wanatania tu. Kwa sasa nafikiria sana kabla ya kuingia kwenye mapenzi, nifanye mambo yangu kwanza. Siwezi kupenda kirahisi tena. Na kusema ukweli, hakuna mwanaume aliyewahi kunifuata ana kwa ana na kuniomba anioe. Lakini hata kama angejitokeza, ningejaribu kukaa chini na kutafakari kwa makini kabla ya kumkubalia. Harris amepitia kukataliwa na kuvunjwa moyo mara nyingi sana. Kwa hiyo hili ni swali, sio kwa kumkosea heshima, bali kwa kuelewa. Kama mwanaume angekuja na kukuambia unyoe ndevu zako ili aweze kukuoa, je, ungekubali?
Bora niache.
Afadhali nibaki peke yangu nikiishi maisha yangu kwa furaha kuliko nirudi kujificha au kutoa hizi ndevu. Zamani nilikuwa nikijificha, lakini sasa hapana. Mimi ni Harris, mmoja wa wanawake wachache sana duniani wenye ndevu nyingi. Kama vile unavyoweza kumpenda mwenza wako mwenye ulemavu au tofauti yoyote ile, mwanaume yeyote atakayetaka kunioa lazima anipende nikiwa na ndevu zangu bila kujali zitakuwa ndefu kiasi gani. Wow, nimetokea kumpenda sana Harris. Napenda msimamo wake, ujasiri wake. Lakini vipi kuhusu mtoto wake? Mtoto wake anaishije huko shuleni?
Wanafunzi wenzake wanamsema eti mama yako ana ndevu.
Kwa kweli sijui kabisa mtoto wangu anawezaje kuvumilia dhihaka anazopewa. Unajua zamani alikuwa akiniuliza, mama, kwa nini ufanani na mama wengine?
Pia alikuwa akiniambia jinsi watoto wengine wanavyoongelea ndevu zangu, lakini nadhani kadri muda unavyozidi kwenda anaanza kuzoea sasa.
Wakati mimi nina jinsi ya.
Sijutii kuwa na ndevu. Unaweza kunidhihaki, kunichukia, hata kunipiga mawe, lakini kiukweli sijutii kabisa, kwa sababu mimi sijajiumba mwenyewe. Mwenyezi Mungu ameniumba hivi kama alivyokuumba wewe. Hakukuwa na sheria ya jinsi binadamu wanavyopaswa kuonekana. Tumejikuta tu tupo hivi, miguu miwili, mikono miwili, hatuna mabawa na tunasema tuko sawa kabisa. Kwa hiyo naamini na mimi niko sawa kabisa kwa hivi nilivyo. Watu wanahitaji tu kunizoea, kwa sababu mwisho wa siku mimi ni mwanamke wa kawaida tu kama walivyo wengine. Mbele ya kamera, Harris anaonekana mnyenyekevu na mwenye roho nzuri sana. Inashangaza sana. Watu wengi wanaopitia chuki na dhihaka huishia kuwa wakatili au wenye uchungu. Sijui yeye amewezaje kubaki mpole namna hii baada ya kukataliwa kila sehemu. Kiukweli nililazimika kukutana na marafiki zake wa karibu ili niweze kupata mawili matatu.
Dada Harris ni best friend.
Harris ni rafiki yangu, rafiki yangu wa karibu sana. Watu wengi wamekuwa hawamjui kiundani zaidi, lakini ni mcheshi sana. Anapenda utani, anajiamini pia, anaweza kuingia chooni kwa wanawake, alafu akimdhania kwamba yeye ni mwanaume, saa nyingine anabadilisha sauti na kuwa ya kiume na kuwafanya waogope. Kiukweli amekuwa ni mtu ambaye ni wa utani sana na pia ni mama mzuri sana. Amekuwa akipambana juu ya mtoto wake. Anaweza kuigiza tabia za wanaume, hata wale ambao nawaita majambazi kuu kwenye filamu mbalimbali. Mara nyingine anaigiza mhalifu wa kwenye movie za Kihindi. Kiukweli tunapomwona akiwa katika hali hiyo tunacheka sana mpaka tunatokwa na machozi. Kwa kweli ndevu zake hazina kasoro, ni utambulisho wake katika jamii, hazimfanyi awe mdogo kuliko mtu mwingine yoyote. Nikimwangalia yeye naona picha halisi ya mwanamke shupavu. Udadisi wangu kuhusu Harris usingekuwa kamili bila kukutana na mtu anayezinyoa ndevu zake, yaani kinyozi wake. Ndevu zake huwa katika hali safi sana kila wakati, inabidi atupe siri.
Sawa, anaweza.
Imepita muda mrefu sana sijatengeneza ndevu zangu, nafikiri ni wakati sasa. Basi twende kwa kinyozi wake. Lakini tukiwa tunapita njiani, watu wengi wamekuwa wakiendelea kutusimamisha na kila mtu kutaka kupiga naye picha. Mwanamke huyu ni maarufu sana huku kwao. Hatimaye tumefika saluni. Tunakutana na mwanaume ambaye huwa anazinyoa ndevu za Harris na kuzifanya ziwe nadhifu kila wakati.
Na mimi ndo kinyozi wake. Huyu jamaa ndo namweka mjini mpaka muonekano huu ni mimi.
Harris amekuwa mteja wangu kwa muda mrefu sana. Mara ya kwanza alipoingia hapa saluni, kiukweli nilishtuka. Nilimtengeneza ndevu zake bila kusema chochote. Nilidhani ni mwanaume mwenye sura ya kike. Lakini kwenye upande wa sauti yake nikashangaa na sauti nzuri sana. Nikasema huyu anafaa kuwa hata mwigizaji. Lakini nilikaa nikajiuliza, hivi huyu ni mwanamke au mwanaume? Na mimi nikadhani ni mwanaume, kumbe haikuwa hivyo. Mara ya pili alipokuja nilikuwa tayari nimeshamzoea zoea na nikagundua kwamba Harris ni mtu wa kipekee sana ambaye ana roho nzuri. Tulianza kutaniana na mwisho wa siku aliniuliza kama ningekuwa mwanamke wako ungeniambia nikate ndevu. Kiukweli tulicheka kwa pamoja, lakini ukweli ni kwamba anaonekana mkamilifu na ndevu zake. Alijikubali yeye mwenyewe kwa namna alivyo kabla hata ya mimi sijasema chochote. Tangu akiwa na umri wa miaka 19 na mpaka sasa na miaka 35 amedhihirisha ujasiri wake kwa jamii, na mimi nimekuwa kama shabiki yake mkubwa sana.
Ni mwanamke wa kawaida tu.
Nimemfuatilia Harris mitandaoni kwa muda mrefu sana. Natamani niseme kitu lakini sijui hata nianzie wapi. Nimekuwa nikiona mahojiano yake mengi sana na leo nimepata nafasi ya kumwambia neno uso kwa uso. Harris, ujue mimi ni shabiki wako mkubwa sana. Naelewa changamoto zako na ninaheshimu mafanikio yako na nakutakia kila laheri. Baada ya kuongea mambo mengi na Harris, tukapanga turudi nyumbani kwake kuweza kuangalia namna anavyopika ugali na vitu vingine. Kiukweli ukarimu wake, msimamo wake na moyo wake mkubwa vinaonekana hata nje ya kamera. Ni mzazi wa kuigwa. Natamani tu rekodi za Guinness au kampuni kubwa zimtambue. Kiukweli nitafurahi na nitaangalia namna ya kuweka mawasiliano yake. Huenda akapata madili makubwa tu hata kwenye makampuni ya viwembe au mafuta ya kutunza ndevu na mambo mengine kama hayo. Harris ni mwanamke wa kipekee, ni wa tofauti na ana moyo mwema sana. Amekataliwa mara nyingi sana katika jamii ambayo amekuwa akiishi, lakini hakuwahi kukata tamaa hata siku moja. Anapigania maisha yake peke yake akiwa na binti yake. Lakini najua fika kwamba wewe unaitazama video hii Unatamani hata kukutana naye, au huenda ukawa unamwazia mema na manufaa tele kupitia ndevu zake. Ana ndoto ya kuwa kwenye tasnia ya mitindo na tayari ameshaanzisha duka dogo la nguo za wanawake. Tunamtakia mafanikio mema. Siku sio nyingi anatarajia kufunga ndoa, na nitarudi kukutana naye na kuongea na mwanaume ambaye atampata kupitia hii video. Mpenzi mtazamaji, kama wewe ni mwanaume na unampenda Harris kweli, hebu weka komenti yako na ataisoma. Ulikuwa na mimi Franci na hii ni Afrimax Swahili. Kumbuka kusubscribe, kulike na kushare hadithi yake ili dunia nzima iweze kumtambua.